Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Popote ulipo, ni Apostle Nelson Kalekezi na kuletea tena kipindi hiki cha maombi. Haleluya, kipindi hiki cha maombi leo ikiwa ni siku ya 13 ya maombi yetu ya kufunga ambayo tunaenda nayo kufungua mwaka 2026, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kufuatilia kipindi hiki na channel hii, nataka nikwambie uko mahali sahihi na unaenda kufunguliwa kupita kawaida kupitia maombi haya ambayo nakuletea, ambayo yana ufunuo wa ndani wa deliverance, wa kufunguliwa. Nataka nikwambie popote unaponisikiliza, jambo muhimu la kujua ni kwamba kila mtumishi wa Mungu aliyeitwa amepewa neema yake. Kuna neema ambayo huyo mtumishi wa Mungu amepewa ili aweze kumtumikia kwenye hilo eneo. Nami najua ya kwamba kati ya eneo ambalo Mungu amenipa neema ni eneo la kufungua watu katika vifungo mbalimbali kupitia njia mbili, eneo la deliverance. Eneo la deliverance kwa njia mbili. Naomba unisikilize, naomba unisikilize kabisa na Mungu atakubariki sana. Naomba unisikilize na Mungu atakubariki sana. Nataka nikwambia kwamba utaenda kufunguliwa, utaenda kufunguliwa kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yako maeneo mawili ambayo Mungu ananipa kuoperate kufungua maisha ya watu. Eneo la kwanza ni eneo la neno, kufungua deliverance kupitia mafundisho. Kuna aina ya mafundisho, ukiyafuatilia mafundisho yangu, ukiyafuatilia vizuri mafundisho peke yake tu unaweza kufunguliwa, iwe kwa njia ya kusoma makala zangu, iwe kwa njia ya sauti, iwe kwa njia ya video, iwe kwa njia ya vitabu vyangu. Nataka nikwambie, na shuhuda ni nyingi sana. Ukisikiliza tu aina ya mafundisho, ufunuo ulio ndani mwake ambayo Mungu ananipa kufundisha, unaanza kufunguliwa kutokea pale. Kwa hiyo ni eneo la kwanza kabisa, na ndio maana kabla sijakuombea na kabla sijakuletea maombi, ninakufundisha kwanza eneo ambalo nataka tuliombee, kwa sababu ni namna ambavyo Mungu amenipa neema kwenye hilo eneo, kwa sababu ni muhimu sana kumwelewa mtumishi wa Mungu unayemsikiliza na unayemfuatilia. Kwa hiyo ukisikiliza mafundisho yangu, unaweza ukapita kwenye channel hiyo au ukafuatilia mafundisho yangu kwa njia ya vitabu ambavyo naviandika, kwa njia ya ibada ambazo naziendesha, kwa njia ya makongamano ambayo ninayaendesha, kwa njia ya makala zangu za kila siku kwenye magrupu na kwenye channel zangu mbalimbali. Unasikiliza na unafunguka kabisa. Hata kwa kusoma kuna nguvu ya Mungu ipo kwenye mafundisho. Ndio maana nyakati zote nawahimiza watu ya kwamba sikilizeni ninachoongea, sikilizeni mafundisho, fuatilieni mafundisho, kwa sababu mtaanza kufunguka. Lakini eneo la pili ni eneo la maombi ya ufunuo, wa maombi ya ufunuo, kwa sababu sio kila maombi yatakusaidia. Nataka nikwambie ukweli, maombi yatakayokufungua ni maombi ambayo Roho Mtakatifu ameyafunua, maombi ya ufunuo wa ndani kabisa. Ndio maana utaona kama unafuatilia hata kipindi hiki cha maombi leo siku ya 13, utaona kila siku kuna aina fulani ya ufunuo na kuletea, na kila watu wanapoomba hayo maombi, shuhuda ni nyingi za watu kufunguliwa, watu kuponywa, watu kutolewa kwenye vifungo vya ajabu ambavyo wamekuwa navyo. Kwa wewe ambao unanisikia sasa hivi, nataka utulie, penda kujifunza neno la Mungu, penda kufuatilia kila siku, na utaona mkono wa Mungu usiokuwa wa kawaida ukitenda kazi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ninashughulika na roho chafu zinazoingana na kibali cha mtu au zinazoondoa kibali. Roho ambazo huondoa kibali au kupingana na kibali. Na hizi ni roho za bahati mbaya, kwa lugha nyingine unaweza kuziita roho za bahati mbaya. Sasa Bible imesema wazi ya kwamba wakati na bahati humpata mtu. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Haleluya, haleluya. Utaona Bible inasema ya kwamba wakati na bahati humpata mtu, nasema nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wengi wapigao mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote.
Kwa hiyo kuna nyakati za bahati kwenye maisha ya mtu. Kwa lugha ya kiroho zaidi, bahati tunaita neema au tunaita grace. Haleluya. Au tunaita kibali. Yaani mtu anafanikiwa lakini bila sababu yoyote. Mtu anakubalika bila sababu yoyote. Mtu anaanzisha vitu vinaenda kirahisi, lakini ukiangalia sio kwamba ana bidii sana, sio kwamba ameweka mtaji mkubwa, lakini kuna kibali fulani kiko juu yake. Haleluya. Tuko sawa sawa? Yaani kuna mtu ambaye kila mara anapoenda anakubalika, anapokelewa, anasaidiwa na watu, watu wanamtetea, watu wanampigania, watu wanampa vitu, watu wanampa habari njema, wanamconnect mahali, lakini kwa kweli sio kwamba amefanya kitu chochote cha maana. Hiyo ni kibali, neema. Haleluya. Yaani mtu ahangaiki sana kufanya mambo fulani kwenye maisha yake, hiyo inaitwa neema. Haleluya. Sasa kuna roho ambazo shetani anaachilia. Napoongelea roho, unaona kila siku nawaletea roho tofauti za kushughulikia, kwa sababu roho ni silaha za kipepo. Roho ni silaha za kipepo, kwa sababu mapepo hayafanyi kazi sawasawa. Mapepo yanafanya kazi kwa sectors. Ndio maana Bible inawaita ni jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wa Efeso sura ya 6 inasema mapepo ni jeshi, na jeshi halifanyi kazi moja, limegawanyika. Kuna jeshi la anga, kuna jeshi la nchi kavu, kuna jeshi la majini, kuna jeshi la ulinzi, kuna polisi, kuna wadhibiti vurugu FFU. Haleluya. Kuna jeshi la uhamiaji, wanashughulika na mambo ya uhamiaji kwenye mipaka. Tuko sasa, unapoongelea jeshi unaongelea sekta mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana Bible inasema mapepo ni jeshi, kwa maana kwamba mapepo yamegawanyika kwenye sekta, na nataka unisikilize kwa sababu usipoelewa mambo haya, maombi yako yatakuwa general sana, na maombi yako yakiwa general sana huwezi ona matokeo. Inabidi uwe na ufunuo wa ndani wa mambo haya yatakayofungua maisha yako, kwa sababu ukifikiri ya kwamba maombi ni general tu, unaingia kwenye maombi unaomba vyote unavyotaka, no, hautafunguka. Utafunga sana, utaomba sana, utakesha sana, maisha yako yabadilike. Unapoanza kupata ufunuo aina hii, utaanza kuelekeza silaha zako za maombi kwenye maeneo husika yaliyofunga maisha yako, na hapo ndipo utaanza kuona matokeo. Haleluya. Kwa hiyo mapepo yamegawanyika kwenye sectors. Kuna mapepo yanayoshughulika kudhibiti uchumi, mapepo ya maskini. Kuna mapepo yanashughulika na ndoa, kuna mapepo yanashughulika na familia, kuna mapepo yanashughulika kufanya mtu tu asikubalike, ondoa kibali, awe mtu chochote anafanya hamna kitu inaenda. Kuna mapepo yanashughulika na mambo ya nini? Ya biashara, kudhibiti watu. Kuna mapepo yanashughulika na nini? Mambo ya mahusiano. Kuna mapepo ya mauti yanafanya yachinje watu waue. Nafikiri nielewa ninachosema. Kwa hiyo mapepo yamegawanyika, umesema hizi roho na kuletea ufunuo hizi roho tofauti. Ninaposema piga roho fulani, namaanisha mapepo yanayoshughulika na hilo eneo. Ni kama malaika walivyo tu. Malaika nao hawafanyi kazi moja general, wamegawanyika kwenye sectors. Nakumbuka mapepo ni malaika walioasi na ni wako wengi kuliko wanadamu. Yaani shetani akiamua kila mwanadamu amwekee pepo 10 washughulike naye anaweza, maana mapepo ni wengi kuliko malaika. Na unajua malaika ni elfu mara kumi, elfu mara elfu, ni malaika wana idadi na sehemu ya moja ya tatu ya wale malaika waliasi, Bible anasema. Ina maana kama kuna matrilioni matrilioni yasiyohesabika ya malaika, gawanya kwa tatu, utapata mapepo yaliyoko duniani. Tuko sawa sawa? Unataka ujue kwamba mapepo haya yamegawanywa katika sectors. Kwa hiyo lazima ujue eneo gani la maisha yako umefungwa. Kuna mtu sasa hivi unanisikiliza, unajikuta tu unachukiwa na watu bila sababu. Yaani watu wanakuchukia tu hamna sababu ya msingi. Ukienda mahali wanakuchukia mpaka ndugu zako wenyewe hawataki hata ukae nao karibu. Lakini ukiangalia ni kwamba hata sio kwamba unafanya makosa sana, sio kwamba una shida sana, na inawezekana kuna watu wengine wana matatizo kibao kwenye familia wanakubalika tu. Ukiona unachukiwa kila mahali, watu wakai na wewe, wakaa na wewe siku chache wanaondoka, hata kama walikuwa ni watu wa muhimu. Watu wanachukia tu, ukifanya kitu wanachukia tu na kina maana yoyote. Nataka ujue umetupiwa roho ya bahati mbaya, roho inaondoa kibali ili usikubalike. Umeelewa vizuri?
Umeelewa vizuri? Maombi haya yanakuhusu sana. Haleluya. Unachukiwa bila sababu yote ya msingi. Kwa sababu shetani anajua ya kwamba ukikubarika utafanikiwa maisha. Kuna kuta mtu anachukiwa tu. Kuna mtu ananisikiliza sasa hivi, pamoja na kwamba umesoma vizuri, una sifa nzuri, una upendo, mama wa watu, baba wa watu, unapenda watu, una roho nzuri, lakini cha ajabu ni kwamba unaonekanaga takataka tu. Watu wanakuona kama haufai chochote tu, wanakuona kama una maana. Kuna watu hata ufanye kitu kizuri namna gani, hakuna mtu ana recognize, hakuna mtu anathamini. Hata usaidie watu, ujitoe namna gani, saidia watu, hata kama ni kanisani umejitoa namna gani, iwe nyumbani unasaidia watu, unapambania watu, lakini mwisho wa siku ni kusalitiwa tu, ni kukataliwa tu, ni kuonekana hufai. Hakuna mtu anathamini, hata yule unayemsaidia hathamini chochote. Kuna watu, unasikiliza vizuri, kuna watu mko na roho, mmesaidia watu sana, lakini hakuna kitu yote unapata zaidi ya matusi, kejeli, matusi. Wale watu wale unaowasaidia wanakutukana, wanakukejeli, wanakuona kama ni takataka. Ukiona mambo yanakutokea, ujue umedhibitiwa na kuna roho ya kuondoa kibali imerushwa juu ya maisha yako, roho ya bahati mbaya, ili tu chochote unafanya watu wakiona kina maana, kwa sababu siku kazi yako ikianza kutambulika, ndiyo siku utaanza kupandishwa thamani ya maisha yako. Narudia tena, siku kazi zako unazofanya zikianza kutambulika, ndiyo siku utapandishwa thamani. Kumbuka habari ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, house boy kwenye nyumba ya Potifa, lakini kwa sababu roho ya kibali ilikuwa juu yake, Bible nasema akakubalika mbele ya bosi wake. Kuna watu unavyoongea sasa hivi mbele ya mabosi wenu mnaonekana takataka, hamthaminiwi. Wengine wanapandishwa nafasi, wanapandishwa mishahara, wanalipwa mishahara yao marupurupu, wewe unaonekana takataka. Kila siku wanakuambia imetokea bahati mbaya tu, tumesahau, tumejisahau, hakuna kitu, hawathamini kazi unayofanya. Na unakuta kwenye ofisi, kwenye hiyo sehemu, wewe ndio unachapa kazi kweli kweli. Sio mambo ya kawaida hata kidogo. Nasema hivi, sio mambo ya kawaida hata kidogo. Ungana nami sasa kuomba ili ufungulie hilo eneo na ushangae baada ya kibali. Kwa siku kazi zako, bidii yako, kazi nzuri unazozifanya, siku zikianza kutambulika na kukubalika, ndiyo siku thamani ya maisha yako yataanza kupanda. Kama unanielewa sema amina kwenye comment hapo. Mondra da baraba jala prede balandre kali. Yusufu japokuwa alikuwa ni house boy, lakini Bible inasema kwa sababu ya kibali kilichokuwa juu yake alikubalika kwa namna ambayo vile bosi ikabidi amkabidhi kila kitu, kwa sababu chochote alikuwa anagusa kilikuwa kinatembea. Bible inasema Potifa akaanza kuona anafanikiwa sana tangu kile kijana alipoingia kwenye nyumba yake, akagundua ni kwa sababu huyu kijana yuko na kibali sio cha kawaida, huyo kijana anafanya mambo yaende. Bible nasema akamkabidhi mali zake zote, ya kwamba endesha unavyotaka, isipokuwa mke wangu tu. Nini maana yake? Kama Yusufu asingekuwa na kibali angejituma kweli kweli, lakini Potifa hata ajali chochote, athamini chochote, hakuna ambaye angetambua kazi yake nzuri, lakini kwa sababu ya kibali kazi yake ilitambulika, na baada ya kutambulika nini kitokea? Alipandishwa thamani, akapandishwa cheo, akapewa uhuru wa kufanya anavyotaka. Mtu mmoja unanielewa sasa hivi na kutamkia mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo, upokee kibali kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali kwa jina la Yesu aliye hai. Kazi yote unayofanya ikatambulike. Roho za bahati mbaya zikuachie kwa jina la Yesu. Roho za kuzuia kibali zikuachie kwa jina la Yesu. Roho za kuondoa kibali zikuachie kwa jina la Yesu. Kama unaamini andika hapo chini, napokea kibali mwaka huu kwa jina la Yesu. My God, my Lord, my God, my Lord. Kati ya maombi natakiwa uombe mwaka huu ni kibali, kibali. Ndio maana mwaka huu wala mnanifuatilia, Roho wa Mungu alitupa neno ya kwamba ni mwaka wa kibali, kibali, ukubalike, ukubalike. Kwa sababu kuna watu wengine mnatupiwa roho chafu, mnatupiwa roho chafu, na unapoomba maombi haya utafunguliwa, utafunguliwa kabisa, utaona nguvu na kushukia. Kuna watu mmetupiwa roho chafu, wengine mmepakwa roho chafu, mmepakwa mavi kwa ulimwengu wa roho, na wengine mnaotaga hizo ndoto, unaota huko chooni kila wakati, unaota unajipaka mavi, watu wanakupaka mavi, ujue kabisa unanuka mbele ya watu, watu hawezi kaa na wewe, vitu vizuri haviwezi kaa na wewe.
Unajikuta tu unatoa harufu, unafukuza baraka, unafukuza vitu vizuri, watu wajui. Kwa unajikuta unakaa maisha yako yote hakuna kitu kizuri kucha. Watu wanakuona kama takataka, kumbe unanuka mbele za watu na hujui. Na kwa jina la Yesu nakuombea, kila harufu mbaya uliotamkiwa, uliotapakwa, ninapiga hiyo harufu na achilia harufu nzuri mwaka huu kanukie. Nasema mwaka huu kanukie. Nasema mwaka huu kanukie vizuri. Nasema mwaka huu kanukie vizuri. Kama unapokea sema mimi napokea harufu nzuri ya kunukia na kuvuta vitu vizuri mwaka huu kwa jina la Yesu. Kuna watu mnanisikia sasa hivi, unanisikia kila makosa watu nakutupia makosa, wewe hujafanya makosa, unakuta kila wakati unasema kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kuna mtu ananisikia sasa hivi anasema hivi, kwa nini mimi? Kila kitu kibaya naambiwa mimi ndo nimeshiriki. Kwa nini mimi? Roho za kusingiziwa, kusingiziwa. Kuna watu nasingiziwa tu. Makosa hujafanya wewe ofisini, kila mtu anakunyoshea kidole wewe. Kwa nini wewe? Ujue kuna kitu watu wamekuvalisha, watu wamekuvalisha roho ya ukataliwa, wamekuvalisha roho ya ukataliwa, wamekuvalisha sura ya ukataliwa. Kila mtu akikuangalia na wewe ni mtu wa makosa tu, wewe ni mtu wa mambo mabaya tu, hakuna mtu anakusemea vizuri. Hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu aliye. Ukiona hivyo ujue roho ya bahati mbaya imetumwa kwako. Kuna mtu anavyonisikia sasa hivi kwa sababu ya kusingiziwa tu, unakuta unajiingia gharama, unalipa makosa ya watu wengine na hujahusika. Mpaka madeni, kuna mtu analipa madeni. Kuna mtu sasa hivi ananisikiliza, unalipa madeni lakini hujawahi kushiriki. Hayo madeni sio ya kwako. Lakini kuna watu wanakutupia kesi. Kuna watu sasa hivi naongea wako kifingoni, wako jela, lakini wametupiwa watu kesi. Mtu mwingine amefanya karushia mkono huyu kwa sababu umetupiwa roho ya kuondoa kibali. Kila mtu akuone wewe ndio mhusika. Mambo ya ajabu sana. Nataka uombe nami jioni hii. Bible nasema Ayubu 30 mstari 26, hapo nilipotarajia mema ndipo yakaja mabaya, nami nilipongojea mwanga ikaja giza. Kuna watu wengine ndivyo maisha yao yalivyo, unapotarajia mazuri watu na kuonea mabaya tu. Yeremia anasema 12:13, wamependa ngano, wamepanda ngano lakini watavuna miiba. Umesikia mambo haya? Wamejiumiza nafsi zao lakini hawatakuwa na faida. Unasikia mambo haya? Haleluya. Na kuombea mwaka huu kibali iko juu yako. Kwa hiyo wewe unanisikiliza sasa hivi, ingia kwenye maombi. Ukisikia ujumbe, ingia kwenye maombi na kuongoza maombi haya, nifuatishe na uombe kwa bidii. Moja, popote nilipounganishwa na roho ya bahati mbaya inayoondoa kibali changu mbele za watu, ninakata mawasiliano kwa damu ya Yesu Kristo. Ombi la pili, kila uchawi unaosababisha niishi maisha ya bahati mbaya, ninaamuru ushike moto na kufa na kutoka ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Tatu, kila kitu changu chochote kinachotumiwa na washirikina na wachawi ili kunifunga, ninapeleka moto wa Roho Mtakatifu ili kuharibu huo uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Namba 4, ninageuza kila bahati mbaya zote kwenye maisha yangu ziwe bahati nzuri katika jina la Yesu Kristo. Tano, ninatangaza nyakati za bahati nzuri zisiishe kwenye maisha yangu mwaka huu katika jina la Yesu. Sita, kila sura ya bahati mbaya ya kukataliwa niliyovalishwa na wachawi ninaivua kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Saba, kila mavazi ya bahati mbaya niliyovalishwa na wachawi na mizimu ninayavua na kuyateketeza kwa moto kwa jina la Yesu aliye hai. Soma Zaburi ya 23 kama kawaida, kilio Zaburi kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, na uone ushindi wa Mungu kwenye maisha yako. Na sisi nikwambie, omba maombi haya, kila ombi kaa hapo, usiombe haraka haraka. Kila ombi kaa angalau dakika 5 10. Kaa hapo ngoja dakika 5 10, unashughulikia hiyo roho, unavua roho ya bahati mbaya, najivua kila sura ambayo nimevalishwa, sura ya bahati mbaya, sura ya kukataliwa, kila anayeniona anaona watakataka na nikataa. Najivua hiyo sura kwa moto wa Roho Mtakatifu, navua hiyo sura, mavazi ya bahati mbaya. Unakaa hapo kama dakika 5, unaomba ombi moja mpaka moto ukushukie. Nataka nikwambie kuna nguvu kwenye maombi. Ukiomba utaona nguvu inashuka. Wengine mna hiyo nguvu inashukia, mnaanza kuvurugu zinaanza hapo ndani. Usiogope, we kazana kazana, ni wakati wako wa kufunguliwa. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana. Kitabu cha Roho Mtakatifu na kazi zake kiko tayari, unaweza ukapiga simu upate hicho kitabu ambacho kitakufungua. Ukienda kwenye social media zangu zote, platform zote na kwenye magrupu ya WhatsApp nimekielezea vizuri hicho kitabu na nitazidi kukielezea ili ukipate mwaka huu na kitakubeba sana kwenye mwaka. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaachia sadaka yako pia, ni muhimu sana. Kati nisikilize, kati ya maombi ambayo unatakiwa unganisha na sadaka ni maombi haya. Unganisha na sadaka kwa sababu watu wengi mnanisikia sasa hivi mnakataliwa, vitu vinawakataa, biashara zinawakataa, maana mmetupiwa hii roho. Nataka uinue sadaka useme kuanzia leo ninapokea kibali, napokea mavazi ya kibali, napokea harufu nzuri, nitanukia kuanzia leo, nikufanikiwa kila mahali, nitakubarika kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai. Tuma sadaka yako kwa namba zifuatazo: Airtel namba 0695421742, Tigo Pesa au Yas kwa namba 0654575999, lakini 0761406475, hiyo ni M-Pesa, jina inakuja Nelson Kalekezi. Kwa hiyo pia unaweza kupiga hiyo namba kwa ajili ya kufunguliwa zaidi, lakini pia kwa ajili ya kupata nakala ya kitabu chako iwe kuna vitabu vingi, lakini unaweza kupata kitabu hicho cha Roho Mtakatifu na kazi zake, lakini kuna kitabu cha Uzao wa Mungu Duniani ambacho kinafungua sana maisha ya watu. Pia unaweza ukapiga simu na kupata nakala yako. Mungu akubariki sana. Usiache kunifuatilia, subscribe hapo ili kesho uweze kunipata vizuri ninapoingia hewani. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mzuri na ushindi. Nasubiri ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Amen.